Shombo nje anabeba ye kunguru yo, hata nguo za ndani kwa kamba na anuaye. Jamani, huyo kunguru ni matokeo, so kama napenda kudangadanga.
Haya. Ai, kalinjombwe, kalinjombwe, kwaguluka moja, kalinjombwe, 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 kaguluka moja, kalinjombwe, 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 kaguluka moja, kalinjombwe, kaguluka moja, kalinjombwe, kaguluka moja, kalinjombwe, kaguluka moja, kalinjombwe. Haya. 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 Hauendako tokako uko wenyewe hawapo. Kitumbo changu kina mambo kina haya kina haya, kitumbo changu kina mambo kina haya kina haya. Uendako tokako uko wenyewe hawapo. Kitumbo changu kina mambo kina haya kina haya, kitumbo changu kina mambo kina haya kina haya haya.
Mganga, nimeshangaa tu shemeji yangu ghafla kaanguka mlangoni pale.
Hey! Ametupiwa jini mtetemeko, jini mkubwa sana, ni hatari sana, muda wote anaweza kafa. Lakini hapo umefika kwa mganga Kibaya, tatizo lake limekwisha. Mniachie mimi.
Hivi ule mkaka jana ulimuelewa?
Sijamuelewa hata kidogo. Sasa ilikuwaje nayo?
Yaani nilikuwa nishampanga hivi amenyooka nichukue vitu vyangu. Sikashtuka bwana.
Ah, we naye unaacha kumfokelea.
Nisingelala njaa leo hapa.
We naye ungeambiwa hapo shika bia mfokolee bwana haraka kuliko kufungua mlango. Kiona sana.
Ndo kazi anayoiweza huyo.
Ovyo.
Sawa, haina shida.
Na nahisi atashindwa hata kufunga mlango. Ungeambiwa kumfokolea mtu mbuko.
Shoga yangu. Yanakupita mengi wewe.
Kama yapite na ananipita huko nje.
Shoga yangu afumanizi.
Fumanizi tena shoga yangu.
Ah, kaa hapo hapo.
Fumanizi la nani tena shoga yangu?
Ila yote tisa shoga yangu. Wewe achana nayo.
Wewe naye unanipa utamu, unataka kunikatisha. Niambie shoga yangu.
Jana nimeota ndoto nzito sana.
Umeota nini tena shoga yangu?
Nimeota una mimba.
Mimi na mimba?
Eh.
Kweli ndoto mbaya shoga yangu.
Lakini ndoto sometimes zinakuwa za kweli.
Sawa, hiyo ni ndoto. Si unajua ndoto muda mwingine zinakuwa za kweli, muda mwingine za uongo, ila mimi naomba iwe ya uongo tu, isiwe ya kweli.
Sema tawile.
Tawile.
Sema ni tawile.
Tawile.
Haya.
Ndio.
Tatizo lake hili limekwisha, ni dogo sana. Ila hatutaweza leo kumtibu. Ninyi mnaweza mkaenda, hii kazi mniachie mimi.
Sawa mganga.
Umenielewa?
Sawa.
Mniachie mimi. Sawa?
Sawa.
Haya. Mpe dawa kidogo. Mpe dawa kidogo. Mpe dawa kidogo. Haya. Sha. Haya. Hai. Hai.
Mganga, mbona shemeji amenyamaza?
Hilo tatizo limekwisha, usijali. Hapa ndo umefika. Tatizo hili mimi nitalitatua, ni dogo sana.
Karibu. Nani? Karibu.
Mambo? Safi mzima. Samahani, Meli nimemkuta? Samahani.
Dameri. Unaitwa na mgeni wako.
Nani tena asubuhi yote jamani?
Shemeji huyo, shemeji.
Nani asubuhi yote tumetoka kuamka hapa chai hatujanywa. Kumbe baby.
Vipi?
Safi vipi wangu?
Uko vipi, uko poa?
Uko poa, niambie.
Ah, fresh. Sasa mimi nimekuja basi kupata ule mzigo ambao tulikuwa tumeongea kwenye simu.
Ndio. Mzigo hapa labda baadaye. Maana nimetoka kweli. Upo lakini haujakamilika. Kama hujaja kufuata basi nitakutumia baadaye.
Ah,
Unajua baadaye nitakutumia. Sawa.
Poa basi, haina noma. Najua ametoka nini?
Vipi tena? Mabayo.
Mganga, shemeji atapona.
Atapona. Umenielewa?
Ndio.
Haya, nendeni nyumbani. Mniachie mimi na mgonjwa wenu. Sawa?
Mbona sasa amelala moja kwa moja?
Nimekwambia hii kazi ni nzito sana. Mniachie mimi. Haya, toka. Nendeni nyumbani. Nendeni nyumbani. Kazi niachieni mimi. Amepona huyu. Hapa ndo umefika kwa mganga Kibaya. Kalinjombwe, kalinjombwe, kagulu kamoja, kalinjombwe, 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 kalinjombwe, mboke pambano. Haya, haya, mzimu wa kusini, mzimu wa kucholile, mzimu wa mboke pambano, kutende malabo, mikapoto na nangila. Haya, wengine mtetemeko, hapa ndo umefika.
Kulikoni?
Wewe naye vipi?
Vipi wewe hujui? Naona umekuja kupata pesa. Fanya kazi. Hujui kufanya kazi wewe? Eh? Mtoto wa kiume anafanya kazi. Sio huyo akatafute hela huko adange dange uje kuchukua. Wewe kama nani?
Mary, mbona nichazia wewe vipi?
Sio nakubaruzia, tulia.
Mary, kwa nini mnanidhalilisha?
Kwa hiyo ukizunguka huko ndio hivyo.
Achana na hivyo bwana.
Tafuta pesa mtoto wa kiume. Ndio. Mkubwa vipi?
Wewe
Naongea na watu.
Kwani hujui?
vipi wewe? Mbona unanidhalilisha?
Kaa.
Eh?
Mbona kidenteni?
Anamchukuliaje?
Hapana, bado watoto.
Poa, sikia basi mimi dharau mimi sipendi.
Nisikilize mimi. Mimi si ndo mpenzi wako. Mtoto, unasikia? Nisikize mimi mpenzi wako.
Da, hii sio kweli bwana. Da, sema vipi? Poa, mimi naenda.
Na baadaye bwana nyuma.
Fanya hivyo basi.
Poa.
Unajua nini? Hiyo ndoto nimeota jana usiku. Nikasema sio kweli, siwezi kukaa nalo. Ila nimekuja tu kukwambia shoga yangu, ila usiwazi sana, usikae nalo sana akilini.
Shoga, neno zito. Ukiangalia mimi bado nipo mwali. Afu unakuja kuniambia umeniota mimi na mimba.
Lakini yote tisa, lakini nilikuwa nakushauri kwamba kwa nini sio kwa kipindi hiki usiachane na Joga?
Shoga yangu, mimi niachane na Jogo?
Ndio.
Shoga yangu mwenyewe unajua kama yule shemeji yako nampenda hatari. Leo hii nije niachane naye kweli?
Lakini ni ushauri.
Ndiyo, sijakataa shoga yangu, huu ni ushauri umetoa. Hujatoa hata ushauri mbaya, umetoa ushauri mzuri tu. Kutokana na hiyo ndoto yako ulivyoiota shoga yangu, kwambia na mimba shoga yako. Ukiangalia na mimi ndo nipo hivi, nipo ndani mwali. Afu leo hii nije kubeba hiyo mimba, si aibu shoga yangu? Unajua umenipa ushauri, ndio ushauri wako mzuri sana tu. Na hiyo ndoto uliota na ushauri uliotoa sawa sawa kweli. Lakini mimi nitakuwa makini shoga yangu, hata usijali. Humu ndani nitatoka nikiwa salama.
Tuachane na yote, lakini si unajua jambo letu bado pale pale lile lile, eh?
Shoga wewe acha, mimi nimechoka hata kukaa humu ndani kuna chosha.
Halo. Mbona mimi mwenzio huku mimi sipaelewelewi huku? Naona tu mitaa tu nakatisha tusielewa. Mbona sikuoni? Nipo hapo kuna sehemu hapa kuna mabati mabati. Nipo.
Wow. Wow.
Mambo.
Poa, vipi? Uko kwako? Yaani nimekuona kwenye mtandao kumbe ndio jinsi ulivyo. Yaani uko vizuri, yaani kuna vitu ulijiongezea. Najua uko poa, najua kuna vitu vingi sana nitavipata. Ila mwanamke kuna kitu kimoja tu umenikosea kwa jinsi ulivyo.
Ndugu yangu bwana. Mazingira yangu mwanangu hapa yenyewe yako zaidi vibaya. Mwanangu si unajua wale kuna mademu fulani hivi. Wale pale kati kunguru wale.
Kunguru.
Wale wako watatu wale wanene wanene wale.
Ah, ndio ndio.
Ehe.
Ndio ndio.
Sasa katika wale pale wale kuna mmoja mwanangu mimi naruka naye.
Eh, bwana upo na pale tena.
Kwa nini? Mwanangu pale mpira pasi tu. Usachia tu yuko huko.
Wale kunguru wale wasumbufu wasumbufu wapenda shule. Unajua nina vijola vyao hapa.
Sema nahisi wamekuja kufuata wale. Wale mademu waona mchongo nao gani? Sio mjomba wewe ndio unalipia lipia hapa nguo nini tunazoshona unatupa riski.
Yule mmoja yule mnene yule. Kunguru mkubwa kule, kunguru mzoefu.
Yeah.
Yule mimi sinaishi naye yule, natoka naye yule mazingira. Amini.
Yaani yule ni mtu wako.
Mtu wangu afu mzikati mwanangu.
Hebu sikiliza. Yule kunguru unayemjua mimi nayemfahamu mimi.
Yule kunguru bigi sasa.
Anayewamiliki wale watoto wengine wale wakina nani wale?
Hao hao. Hao hao.
Hivi ngoja nikuulize swali mwanangu.
Ngoja niulize.
Na mbona simu za shemeji sasa hivi upokei? Kuna issue gani?
Yule pale yule mpaka kisa cha kukupigia wewe simu alikuwa na shida na shilingi 50,000.
Yaani ungekuwa na kipindi zidi kunichanganya kwa sababu mimi ndio vitu vyangu ipo store.
Niko bwana sijalipa.
Kweli? Ila nini na mtu tuligana 30,000 50,000 mama.
Acha tena kwa special.
Ah, kweli.
Mchongo nini sasa hapo? Naona simu anapiga, ananipigia hadi mimi saa 6 usiku. Anisumbua bwana. Kaka yako anipokelee simu.
Sasa mimi nilipopiga simu kule katika mazingira kwa yule bimdada. Akaniambiaje? Mimi hapa mazingira yangu hajafanyaje? Hajakamilika. Oh, wewe nenda, afu mimi nitakufanyaje? Nitakutumia kwenye simu.
Unajua baadhi ya tabia yako ya kupenda malichianti sio nzuri. Kwa sababu malichianti wanakupa wewe pesa. Na utafuti kwa kutumia jasho lako wewe. Ushanielewa? Lakini ungekuwa unatafuta kwa jasho lako wewe, ndio ungejua siri ya kiumeni, siri ya kula kwa jasho. Ushanielewa? Hiyo 20,000 kwa muonekano wako brother, yani sio shida kuipata yani. Una misuli imekaa fresh eh.
Sasa rafiki yangu nitakuleta mambo mengi tena. Inapo nitakuleta mchuzi mwingi ambao una chumvi kibao rafiki yangu.
Yule ana wanaume ambao wanamhudumia. Wewe yule anahudumiwa na kuhudumia na wewe.
Wewe Kanjunju mwanangu, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako kunitusi, kunitukana.
Mimi sijakutusi.
Ah, unanitukana.
Ila wewe ndio umekuja mimi kunitusi.
Ah, wewe unajua mimi mwanangu wa faida. Unajua mimi nimetoka huko mwanangu nakuja hapa nakuja kuelekeza ili hizi habari, unipe hata ushauri kidogo tunafanyaje mshikaji wangu. Naona wewe unatupia mpira hivyo. Mbona kama
kula kwa jasho kaka, pambana.
Kanjunju.
Hii ni Dar es Salaam ndugu yangu.
Sikilize kwa makini.
Yaani na wewe,
yaani cha kwanza mimi wewe sikiza. Wewe unajua mimi mwanangu. Dakika za mwisho mimi nakuja kukuelekeza mazingira, wewe unaona unatupia mpira nje, si ndio?
Kwa sababu bei ya kodi huijui ya Dar es Salaam.
Au vipi?
Eh. Ungekuwa unaijua bei ya kodi, Na hisi ungekula kwa jasho kama sisi tunapopambana na ulisi wetu, vibanda vyetu.
baridi mwanangu.
Marehemu babu yangu kaanzia hapa na mimi nipo hapa. Naendeleza ulisi. Kumbavu wewe.